Salum Mabote ni diwani wa kata ya Kalamba, halmashauri ya wilaya ya Kondoa, lakini pia ndiye makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kondoa. Nikimwelezea ndugu Abdallah Salum Maguo, mwenyekiti wangu, ni mtu ambaye tumefanya naye kazi kwa karibu kabla hata ya majukumu haya ambayo tumepewa wananchi ya uwakilishi tukiwa kama madiwani, lakini tulifanya naye kazi kabla ya nafasi hizi. Ni mtu ambaye tumeshirikiana naye kwa karibu sana, tukiongea na kuelewana na kubadilishana hili na lile kwa mustakabali wa maendeleo ya wananchi wetu kwa pamoja. Kwa hiyo niseme tumepata pigo, tumepoteza mtu. Kikubwa sisi tunasema yale ambayo mazuri ambayo aliasisi sisi tutaendeleza, lakini pale ambapo aliteleza kama mwanadamu, sisi jukumu letu ni kumwombea radhi kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amsamehe pale alipokosea na amlipe ujira mwema, kwani na sisi pia itafika muda kama huu na sisi tutaondoka, tutahitaji kuhurumiwa na kusemewa mazuri. Mimi kama mwenyekiti wa halmashauri, manake kwa safari kwa hapa nilipo ndio nimeshika, nimevaa viatu vya ndugu Abdallah Salum Maguo marehemu. Kwa hiyo nawasihi madiwani wenzangu tushikamane. Tunakwenda kipindi cha mwisho kwenda kumalizia muda wetu wa uongozi, lakini kitakachotulinda sana ni umoja wetu ili tuweze kumaliza salama na tuweze kufikia malengo yale ya kuisaidia halmashauri ya wilaya ya Kondoa pamoja na watu wake.
Mheshimiwa Abdallah Maguo alikuwa mwenyekiti wa halmashauri ya KDC, lakini sisi majimbo yetu kama tunafahamu ni kuna jimbo la mjini na hili la DC. Kwa maana hiyo chama chetu ni kimoja na wilaya yetu ni moja. Kwa hiyo tumekuwa tukishirikiana katika mambo mengi sana. Alikuwa ni mzee ambaye sisi tulikuwa tunajifunza kutoka kwake kutokana na uzoefu wake, na nadhani mambo mengi tulikuwa tukibadilishana, hasa kuhusiana na namna gani ya kuziendesha hizi halmashauri na namna gani ya kuendelea kutengeneza siasa zetu, kwa sababu yeye alikuwa ni mkongwe sana. Kwa hiyo kifo chake kimetuletea simanzi sisi, hasa sisi vijana ambao tunaendelea kukua kisiasa. Kwa maana hiyo tulikuwa tukijifunza kwake, na sasa ndo Mungu kamchukua. Alikuwa ni mtu mzee mpole, mtaratibu, ambaye kwa kweli alikuwa ni mtu mwenye kutupa ushirikiano na ushauri sisi kama vijana. Kwa hiyo tulijifunza mengi na tulikuwa ni watu wetu wa karibu. Kwa hiyo nimetoka kule kuja kumzika. Kwanza ni mwenzangu katika uongozi kama kiongozi mwenzangu, yeye diwani na ni mwenyekiti wa halmashauri, na mimi kama mbunge na ni mjumbe wa vikao vyote ambavyo tulikuwa tukishirikiana. Kwa hiyo tunachomuombea ni kwamba Mungu amweke pahala pema peponi, na utaona wema wake unakuwa reflect na idadi ya watu wengi waliokuja kumzika, ndio utajua kwamba huyu alikuwa ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo sisi tunamuomba Mungu aendelee ampe wepesi katika safari yake, lakini tumepoteza mtu ambaye kwa kweli tulitamani tuendelee kuwa naye, na kwa sababu ndo hivyo Allah kamchukua, basi sisi tuseme tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kwa majina naitwa Ibrahim Saidi Mpwapwa, katibu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Chamwino. Nachukua fursa hii kwa niaba ya kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Chamwino kuwapa pole sana wana CCM na viongozi pamoja na wananchi wote wa wilaya ya Kondoa kwa msiba huu wa mwenyekiti wa halmashauri Mheshimiwa diwani wa kata ya Mnenia. Mimi bahati nzuri kwenye kata hii, kwenye wilaya hii, mzee nimefanya naye kazi nikiwa katibu wa Chama cha Mapinduzi, yeye akiwa mwenyekiti wa halmashauri. Kubwa ambalo namkumbuka mzee huyu katika kazi zake, alikuwa mvumilivu sana, alikuwa mshauri, na sisi kama viongozi ambao kwa upande wa chama tulikuwa tunajivunia kwa sababu alikuwa msaada kwenye chama chetu, alikuwa msaada katika halmashauri, lakini pia umeona viongozi wa dini wapo hapa, na yeye alikuwa anahusika kwenye masuala ya dini. Kwa hiyo alikuwa anacheza katika sekta zote, mambo ya kijamii, mambo ya kidunia na mambo mengine yote. Kwa hiyo sisi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Chamwino tunatoa pole sana kwa msiba huu, na kikubwa tuendelee kumwombea aweze kupumzika kwa amani katika pumziko lake la milele.
Tupo hapa kwenye majonzi makubwa. Kwanza tumeondokewa na kiongozi wetu. Sisi kama Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kondoa tumeondokewa na diwani wetu, diwani anatokana na Chama cha Mapinduzi. Tumeondokewa na mjumbe wa vikao, mjumbe wa kikao cha kamati ya siasa ya wilaya. Alikuwa na mchango mkubwa sana katika kufanya chama hiki cha Mapinduzi kinaendelea kustawi katika maeneo yote, kwenye kata yake ya Mnenia vile vile na kwenye kamati yetu ya siasa ngazi ya wilaya. Ni kiongozi ambaye tulikuwa tunashirikiana naye kwa namna moja ama nyingine, japokuwa alikuwa na changamoto ya kiafya katikati, lakini hakuwahi kukosa vikao. Siku zote tulikuwa naye na alikuwa na shauri, alikuwa mchangiaji mzuri. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa chama hiki ngazi ya wilaya tumepata majonzi makubwa, tumepata mshtuko, tumeondokewa na mwenzetu, kwa maana Hii ni kazi ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe ametuahidi katika Qur'an tukufu kwamba kila mja wake lazima ipo siku safari yake itafika mwisho. Kwa hiyo na leo hii mwenzetu mwenyekiti wa halmashauri mzee wetu Abdallah Maguo ameondoka, ametangulia mbele ya haki. Iliyobakia sisi wenzie, ndugu zake, watoto wake, viongozi wenzake ni kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu aweze kumpokea, na pia vile vile tuweze kuenzi mchango wake pale ambapo alikuwa na shauri kwa uzuri, basi tuendelee kuyachukua yale na kuendelea kuyafanyia kazi. Na sisi hatujui lini tunakwenda. Ni kikubwa kwanza tuhimizane kwamba tuweze kufanya mambo mazuri, tutendeane mema, tusifanyane hasadi mbaya, pia vile vile tuishi vizuri kwa kupendana.